Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa sana ya kuwa nawe katika matembezi haya ya hisani ambayo lengo lake ni kuchagiza fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo chetu cha PAHIJA Ifucha.
Waumini na Wakristo Jimbo Kuu Katoliki mkoani Tabora wamefanya matembezi ya hiari ya pamoja kwa ajili ya kukusanya fedha za kuendeleza ujenzi wa kanisa la Hija Ifucha. Matembezi yaliyoongozwa na Mhashamu Baba Askofu Jimbo la Tabora Paul Ruzoka, yaliyoanzia Kanisa Katoliki Ipuli hadi uwanja wa Chipukizi.
Kituo hiki cha hija kinahitaji takribani walau zaidi ya bilioni 2 kukamilika. Sasa tupo katika hatua ya kutabaruku kanisa lile. Yako mambo mengine yatakayoendelea katika kituo kile, kwa sababu kituo hiki ni mahali ambapo tunategemea watu waende wapumzike, wasali, wapate amani ya roho, na kimekuwa kichangiwa na wana Wakatoliki na wasio Wakatoliki katika jimbo letu kuu la Tabora na mahali pengine.
Mgeni rasmi katika matembezi haya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani, ambapo kabla ya kutoa ujumbe kwa mamia ya waumini walioshiriki matembezi haya, Mhashamu Baba Askofu Paul Ruzoka anawatia moyo waumini hawa.
Napenda kuwashukuru kwa uwepo wenu. Napenda niombee heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziwasindikize, na hasa katika maandalizi ambayo yako mwishoni. Na wakati wa maandalizi, siku za mwishoni, huwa watu tunakuwa na kazi nyingi sana na kuchoka, lakini huwa tunasema vile vile hata simba anapowinda mwituni hawezi kuchoka mpaka awe amekamilisha mawindo yake. Na sisi tusichoke mpaka baada ya tarehe 25 mwezi wa 9 tutakapohitimisha shughuli ambayo imetuchukua karibuni miaka 4 hivi, na tutakapokamilisha tukiwa tumebariki kile kituo, basi hapo tutaweza kuwa na mipangilio mingine, nini kinachofuata baada ya kituo cha hija.
Ni imani kuwa kukamilika kwa kituo hiki kutasaidia kwa sehemu kubwa Wakristo na waumini wote kukua kiroho na kufanya tafakari ya matendo mema yampasayo mwanadamu mbele za Mungu.
Uwepo wa kituo hicho sio tu kitatusaidia sisi wana Tabora, lakini Tanzania na hata duniani kote, ambao watajua kwamba tuna kituo chetu hiki cha Hija PAHIJA Ifucha, na kwa hakika itakuwa ni kimbilio na eneo zuri la watu kuja kufika na kutembelea. Kwenye Zaburi ya 133 aya ya kwanza inasema, ni jambo zuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja na upendo. Lakini Zaburi hiyo inamalizia kwa ahadi nono juu ya kuishi kwa umoja. Kwenye aya ya 3 inakamilisha Zaburi hiyo kwa kusema kuwa wanakoishi watu kwa umoja, Mwenyezi Mungu ameahidi kuwabariki watu wake na kuwapa uhai usio na mwisho. Mwisho wa kunukuu. Na mimi niseme Baba, katika matembezi haya ya hisani, makusudio ilikuwa ni kutupate kidogo cha kumalizia kituo chetu. Mimi naahidi nitatoa milioni 2 kutoka ofisi yangu ili tuweze tukakamilisha yale yaliyopungukiwa.
Asante sana mama.
Kilele cha matembezi haya kimechagizwa na michezo mbalimbali iliyoleta furaha isiyoumiza. Shindano la kula mandazi katika matembezi haya lilionekana kuwa kivutio kwa wengi waliokuwa wanafuatilia matukio muhimu uwanjani hapa.
Baadhi ya waumini Mary Samsoni, Dida Skunde na Gudila Ndamcho wanaeleza namna walivyojitoa katika uchangiaji wa kituo hiki.
Mchezo nilioshiriki mmojawapo kukimbiza kuku, nimevuta kamba. Kwa kweli michezo hii imetujenga kisaikolojia, imetukutanisha na watu mbalimbali, tumefahamiana na pia imetujenga kiafya.
Na hiyo unaiona sare niliyovaa, si kwamba umetoa 15,000 ni kwa sababu ya kutaka sare. Tumetoa 15,000, kuna asilimia inayochangia ujenzi wa Ifucha tutakaozindua tarehe 25 mwezi huu.
Kwa mara ya kwanza nimeshiriki zoezi la kuingiza uzi katika sindano ukiwa unatembea kwa mwendo kasi. Hakika pamoja na macho yangu manne, nashukuru Mungu kwa kuongezewa macho. Nimekuwa mshindi wa kwanza na nimetunukiwa cheti hiki hapa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.